Haina vanga. Haina vanga. Madogo sikilizaneni, madogo sikilizaneni, make sure mmesikilizana. La sivyo mimi nitaingia pale hivyo na itakuwa tofauti. Huyu mwanangu ananijua. Nitawanyoosha nyinyi watoto wa Kidigo. Waambie wasikilizane. Mimi natambua sana jamii za Kidigo. Natambua sana. Alafu wamelelewa na maadili ya kujua ya kwamba kama kuna mtu pahali kazingua, kazingua, kama kuna mwenye anataka haki yake apewe haki yake. Unapatia pointi? Mimi nimeifuatilia nikaiona na nikasema sitaki kuingia sana kwa undani kuiongelea. Lakini mimi nasema ya kwamba
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Oye bana, mambo vipi? Mimi naitwa Captain Nyota, of course unaicheki Captain Nyota TV. Niko Nairobi 047, the capital city of Kenya, lakini pia Kenya the capital city of Africa. Nimesema sio kesi kabisa nikizungumza ama nikipiga story na mwana Cassypool, Rais chawa wa Rais Samia, chawa Rais Ruto, lakini pia sio chawa tu peke yake wa rais, pia kwenye sanaa yupo. Kuna vitu vingi tunaenda kuviweka sawa kabisa. Kuna watoto wadogo wanakosana kule pwani, lakini mwamba atakwenda kuwaweka sawa kabisa. Anyways, mambo vipi?
Ishakuwa mwanangu, siku zote zinakuwa ni ishakuwa, ishakuwa wewe joto ishakuwa.
Kama kawa.
Kama dawa, kama chawa.
Mambo ni mengi Nairobi.
Kama kawa mwanangu.
Nikasema first man bana kupiga naye story atakuwa ni chawa wa rais, vitu kama hivyo. Nasikia na, alafu nini?
Alafu wewe mwanangu siku zote mwanangu, si unajua?
Si ndio?
Wewe ni mwanangu siku zote, unyama unyamani kila saa.
Damu damuni.
Damu damuni.
Nasema stories za forex zimehiti sana huku Nairobi. Nasema sio kesi ni ukitia neno lolote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mzee baba.
Unajua madogo wakiamua kupumuliwa kwa mgongo sisi hatusemi chochote mwanangu. Wakiamua kupumuliwa kwa kisogo mwanangu, wakiamua kukatwa marinda mwanangu, inabaki tu kuwa ni wao wenyewe. Marinda ni zao, visogo ni zao, mgongo ni yao. Mbona shauri yao mwanangu.
Hizi stories zina kweli gani mzee?
Ubikra ndo tunalinda. So watoto wa kiume siku hizi kulinda ubikra shida. Kwa maana wanataka shotikati, wanataka maiPhone, wanataka wa beng na benzele.
Au sio?
Unapata hiyo point?
Bana.
Wakitaka kubeng na benzele wanaamua kukatwa marinda. Sasa unakuwa sasa mtoto wa kike. Unajua kujivunia umuhimu wa kuwa mwanaume ni kukuwa na ile uko na marinda ama una ubikra.
Kweli.
Unapata hiyo point? Lakini kama unataka iPhone unakatwa marinda tu.
Naipata mzee.
Alafu unataka kujituma, unataka toka mtaani unakaa juu ya mawe. Msengo utakatwa marinda tu.
Haina vanga.
Haina vanga kama Yes.
Tuachane na wao, sio? Yes, bana nilisema kwamba sio kesi tukija tukiweka mambo sawa kabisa. Bana kuna tamthilia ambayo inaitwa Kikulacho. Ni ya Beka Ruga, na Beka Ruga bana amefanikisha bana season 1 imeisha episode 20. Alikuwa anafanya na Zuu lakini pia na Banda. Baadaye mwisho kuisha ni kwamba kumeanza ile vuta nikuvute mtandaoni bana, watu wanasemana mtandaoni Banda na Beka na wamekosana, na kiukweli ni kwamba inaonekana jamaa hawezi weka mambo sawa kabisa. Akasema sio kesi nikija hapa ukiweza kutia neno lolote kuhusiana na tamthilia ya Kikulacho ya Beka Ruga lakini kukosana naye na Banda, vitu kama hivyo. Cassypool mzee baba.
Alafu mbona fresh, mbona wale madogo tu wadigo wadigo ndugu yangu. Unajua siku zote watoto, mimi natambua sana jamii za Kidigo. Natambua sana. Alafu wamelelewa na maadili ya kujua ya kwamba kama kuna mtu pahali kazingua, kazingua, kama kuna mwenye anataka haki yake apewe haki yake. Unapatia pointi? Mimi nimeifuatilia nikaiona na nikasema sitaki kuingia sana kwa undani kuiongelea. Lakini mimi nasema ya kwamba anayefaa kupewa haki yake apewe haki yake. Asimnyime mwenzake haki yake kama amejua kuna vile wewe unajua sana. Wa alaikum salam shehe. Fresh kabisa. Hivi nikuulize wewe leo hii, mtu akuulize kwenye hii swala, nani anafaa kupewa haki yake?
Kwa sababu naona Banda analalamika anasema kwamba yeye alivyokuwa anaenda kwenye shoot ni kwamba wakishoot kwa mfano episode moja hivi mwisho wa siku anapewa 500 mara 1000. Kwa hivyo anahisi kwamba bana anahitaji kupewa zaidi, yani kwamba kuna pesa pale labda ilikuwa inatoka, unaona? Lakini pia anasema ilizaa ile kitu, lakini yeye hakuna faida ambayo alipata. So analilia haki, lakini
Nikuulize, analilia haki kivipi? Kulikuwa kuna maelewano kati yake na huyo mwenzake?
mkataba ndio anasema hawakuwa wanafanya na mkataba. Hiyo ndo issue, hiyo ndo issue sasa.
Wako wanafanya na mkataba. Inamaanisha niingie kwenye kitu bila mkataba. Sasa hii ndio shida ambayo tunapofanya jambo fulani unapata inakuwa fresh, labda uko unatarajia vile, alafu unaanza kulalamika, unaanza kulia. Sasa mwambie dogo atulize. Lakini pia tunamwambia huyu mwenzako mpe haki yake. Kama umefanya maokoto, mbona usimpee mchongo wake, usimpee haki yake?
Beka Ruga.
Lakini siku zote unapofanya chochote na mtu, hakikisha kwamba maktaba imekaa, ambapo kama kuna pale anazingua, unaweka kwenye unapewa kile, lakini haina vanga. Haina vanga. Madogo sikilizaneni, madogo sikilizaneni, make sure mmesikilizana. La sivyo mimi nitaingia pale hivyo na itakuwa tofauti. Huyu mwanangu ananijua. Nitawanyoosha nyinyi watoto wa Kidigo. Waambie wasikilizane.
Waweke maelezo sawa, wakae fresh, mambo isonge mbele.
Sure.
Yeah.
Haina noma. Mimi nadhani hapo imeshaeleweka kabisa. Yeah, rais amesema Beka Ruga na Banda mkae chini muelewane, mweke mambo sawa. Kama kuna mtu anadai mwenzake alipwe. Imesikika hiyo, sio bana?
Yaani nimemaliza hiyo, nimewaambia nawapa siku 7 washughulikie. Yule mwenzake kama anahisi ya kwamba hajapewa haki, ampe haki yake.
Siku 7.
Mbona wanadigo hao wote, mbona wanakosana watu wa Kidigo?
Oe, mwanangu haina pange, imeshaeleweka. Tumekuwa na CHAN tournament by the way na imeweza kukamilika sasa hivi. Kwanza ulikuwa unashabikia timu gani? Unaweza kuwa bana ni Mkenya lakini ukawa ulikuwa unashabikia nchi nyingine.
Mashura najua mimi nilikuwa nashabikia Madagascar. Tumezinguliwa tu. Mimi nilikuwa nashabikia Madagascar kwa sababu siku zote Madagascar, unajua mimi sipendi Morocco. Walitutinga kule Tanzania. Sasa mimi nilikuwa nashabikia Madagascar. Basi nimepoteza kama kawa, tunakubali tu.
Au sio bana?
Shingo upande, lakini tunakubali.
Kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na performance ya Zuchu kuja Kenya kuja kupiga show. Nikasema sio kesi kwa sababu wewe ni chawa rais wa Kenya lakini pia na Tanzania. Unasema gani kuona kwamba yes bana mtoto mzuri wa kike anakuja kwenye show lakini watu wanasema kwamba wataharibu show yake kwa kuimba wimbo wa taifa. Wewe kama rais pia unasema gani mzee?
Hakuna mtu mwenye alisema ni watu tuna mambumbumbu watatu wanne ambao wana akili za kimbumbumbu. Wana matongotongo. Unapatia pointi?
Bana.
Wewe mtoto wa kike anasema anakuja kuperform. Zuchu ni msanii mkubwa, tupende tusipende, Zuchu ni mkubwa sana. Na sio mkubwa peke yake kwenye East Africa. Afrika mzima Zuchu ni mkubwa. Sasa huwezi kukua mtu ambao unaweza kusema ya kwamba ama unarudia kwa kusema ya kwamba yati ya kwamba hawawezi kumsupport yule Zuchu pale. Unapatia pointi? Mimi nitakurudia kwa kukwambia bila kuzingatia. Toa hiyo bagi pale. Golden bag no uoge. Unasikia? Nitakwambia bila kuzingatia ya kwamba Zuchu kafanya performance na kachaguliwa, ndo chani kuchague inamaanisha unajua una uzito. Mbona kumchagua kipara wenu hapa? Mbona kumchagua bingwa wenu hapa? Nyinyi mnamsifia bingwa bingwa, mbona bingwa wenu Simba wenu hakuchaguliwa? Alafu ndio ujue mimi najua nina masikio ya muziki. Walimchagua Kenya nani?
Savara
Nimekuwa nikisema nani mkubwa kushinda mwingine? Nimekuwa nikisema siku zote Savara ni ako talented. Chani na wenye wanaorganize kila kitu pale, wale wa Faransa wako na masikio ya mziki. Unapatia pointi? Wana masikio ya mziki. Wachana nyinyi watoto wadogo ambao bado hamjatosha, bado mna majimaji kwenye spams zenu. Wao wako na masikio ya mziki. Nilisema miaka nenda kalenda miaka rudi ya kwamba huyu dogo anaitwa Savara ni mkubwa, mkakataa. Oh, Cassypool anamchukia kipara. Oh, Cassypool hataki wa Kenya. Oh, Cassypool, nani kachaguliwa? Wazungu wameketi chini wamesikia kila kitu. Wazungu hawana bias. Wazungu hawajui ati huu wanasikia biti, wanasikia vocal, wanasikia nini, wanasikia nini, wanasema hapana, huyu ni mkubwa lakini baada ya shindi huyu. Mimi nimekuwa nikisema siku zote Savara ni mkubwa, mnakataa. Wakaingia Bongo wakasema mtoto wa kike Zuchu mbona hatari hivi? Wakaingia hapa Uganda wakachukua nani yule mwingine anaitwangaje yule? Ule wa Uganda anaitwaje? Kuna mwenye anatoka Uganda.
amepiga show, Eddy Kenzo huyo amepiga show.
Education. Wakali wote wanyama, unyama unyamani mshe. Unyama unyamani.
Damu damu.
Damu damuni. Sasa ndo nakurudilia kwa kuambia siku nyingine nainua mkono nasema huyu ni bora kushinda huyu. Mnanisikiza watoto wadogo.
Sure.
Unapata pointi?
Bana.
Zuchu alikaribishwa. Wale ambao wanampiga vita tunawajua, matongotongo tunawajua, walisikia vibaya kwa sababu gani? Wao hawakuchukuliwa mtu wao. Zuchu ni mkubwa she. Zuchu paka kijijini hapa kuna watoto wameitwa Zuchu. Nenda Mombasa kuna watu wanajiita Zuchu, watoto wamezaliwa wanaitwa Zuchu. Nenda pale Ujaluoni watoto wanaitwa Zuchu. Nenda Uluyani watoto wanaitwa Zuchu. Nenda Coast sasa ndo wote. Rudi hapo paka demu wako juzi kajianza jina Zuchu baada ya kusilimu demu wako namjua yule mmoja yule alikuwa anaitwa Magdalena. Unapatia pointi? Kajianza Zuchu.
Mabantu.
Nioneshe, niambie mbona siwe mkubwa? Zuchu ni mkubwa. Unapatia pointi?
Naipata mzee.
So wale matongotongo wale tunawajua ni mafans wa kipara. Wanasikia uchungu mbona kuna tuambia na mbona Zuchu kafanya nini? Kuna mtu alimbu kwenye ground? Uliona kuna mtu kambu? Ndio nakwambia usiwahi kutetemeshwa na mitandao. Ni matongotongo tu wawili watatu hao tunawajua. Na inaisha hivyo. Zuchu ni mkubwa leo hii. Kenya hii Zuchu ni mkubwa. Shinda hata msanii wenu kipara.
Sawa bana. Umetaja Mzee Kipara nikakumbuka wiki mbili tatu zilizopita nyuma ni kwamba alikuwa kwenye Vuta Nikuvute na Otile Brown. Lakini pia nikakumbuka kwamba ulikuwa kwenye video moja na Otile Brown hivi vitu kama hivyo wakati akitaka kuachia kazi zake.
Sikiza bana, sikiza. Ukitaka nitoka kwenye interview usimpimanisha yule na Otile Brown. Otile Brown ni international mwanangu. Usimpimanishe huyo. Nenda katafuta wasanii.
Sure.
Yule hata yule anaitwa Difubu anamngoa yule.
Devrix Difubu.
Anamtoa yule, simuite basi mweke live band hapa, mweke Difubu alafu mweke yule Kipara. Anamuosha, na ndio maana wasanii wa Kenya wanamuogopa yule mtoto yule dogo anaitwa Difubu. Wanamuogopa. Mbona sini? Juzi nimeongea tu. Nimeongea nikasema huyu mtoto anaitwa Difubu, mnafaa nyinyi ndio unaona sasa wasanii wote wakina Tumbili wameanza kujitokeza kuongea. Ah, huyu Difubu unafanya nini? Mbona mkuongea kitambo?
Kwani?
Simba amenguruma sasa mnajinyoosha sasa hapo mnaanza kuongea. Nimesema mtoto anaitwa Difubu, mtoto mtari sana. Mpeni nafasi.
Sure.
Unapatia pointi?
Naipata mzee.
Hakuna msanii yoyote angependa kusaidia huyu Difubu. Kwa sababu anamjua mtoto moto, huyu mtoto pasi. Unapatia pointi? Na mimi nataka kumuonya huyo Difubu. Kwa wasanii wote ambao wewe sahi, kwa sababu nimekuongea Wakenya wamekujua na wamekusikia, kaa mbali na Tumbili, anaenda na nyota ya watu. Atapotea na Tumbili nyota yako. Na kurudia mtoto mdogo, kama hata una mtu wa kusaidiwa, kaa mbali na Tumbili, anapotezanga nyota ya watu kwa sababu yeye ni ng'ombe nyeusi hauziki pale popote. Unapotea point?
Yeah.
Kaa mbali. Wewe ule nani ule msichana alikuwa anajitangaje ule msanii ule? Kavivo Kazozi, nyote iliwaka hivi akashikwa na Tumbili hivi, kwisha. Stupid boy kashikwa hivi na Tumbili anaisha. Sasa ndio huyo anamtaimu sasa Difubu. Irene Nekesa kashikwa hivi na Tumbili. Kaa mbali na Tumbili Difubu, nyota yako itaenda.
Sure.
Ule ni ng'ombe nyeusi, hauziki. Upotea point, mbona huyu anapita pita hapa na mbona anapita pita nyuma mwizi nini mtoto?
Kwa nini anapita nyuma yetu? Huu vipi huyu?
Mbona anapita pita hivi anataka sijui
Huyu ni wa forex huyu. Atakuwa ni wa forex. Mbona anapita pita nyuma yetu?
kata marinda nini?
Huyu vipi?
Unapatia point? Na kurudilia,
Focus.
tunamwambia Difubu, wewe ni msanii, mimi nimekutaja, wamekuona.
Sure.
Unapatia point?
Naipata mzee.
Kaa mbali na ng'ombe nyeusi inaitwa Tumbili.
Ashasikia bila shaka. Mambo yako sawa kabisa. Huu ni Dr. Cassypool. Oh yeah, mimi naitwa Captain Nyota behind the cameras. Jamaa anaitwa Sosi the Boss. Oh yeah.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.